Katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni nyingine njema tumeipata tena siku ya leo. Nasi tumejiweka tena katika uwepo huu tukitazamia Mungu mambo makubwa utakwenda kufungua katika ufahamu wetu, hasa kwa kujua wewe ambaye ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, uliyetupa Mungu kuyafahamu mapenzi yako katika Kristo, ili tukapate kuishi maisha yanayokupendeza siku zote. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aseme nasi tena jioni leo kwa neno lako la hekima na maarifa na ufahamu, akimjalia kila mmoja kuyajua maneno haya na hata kuyakuta mahitaji yake na kumtoa katika masumbufu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Amen. Msalimie aliye jirani yako, mwambie shalom wakati unakaa. Haleluya. Mkaribishe kama yuko pale pamoja na wewe, msalimie na mwingine pia, mwambie shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ogonile. Haleluya. Kiala tifigwe. Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ninayo tena furaha jioni ya leo kusimama mbele yako nikikuletea habari njema za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumbuka kwamba tulikuwa tumeanza mkutano wetu jana, na tulianza na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Tulianza kusoma kuanzia ule mstari wake wa 10, lakini tukakuta kwamba kwenye mstari wa 40 Daudi alibeba mawe matano kwenda kumkabili adui wa Israeli. Na tuligundua ya kwamba katika yale mawe alichukua jiwe moja ambalo ndilo alilolitumia peke yake, na kwa njia hilo jiwe moja aliweza kumpiga Goliath na akamuondoa kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulikuwepo pamoja na mimi jana ukanisikia, lakini lile jiwe moja tukaligundua ya kwamba ni Yesu. Sema amen, amen. Labda nitakazia kwenye hilo kidogo, niende kwenye kitabu cha Mwanzo 49 leo. Mwanzo 49 tuone unabii fulani. Mwanzo 49 tuende kuangalia kitu fulani kimekaa pale kama unabii tu, chenye maana kama unabii. Mstari ule wa 24. Mstari wa 24 naangalia tu kwa sababu ya lile jiwe ambaye ni Yesu. Lakini anasema katika hiyo mstari wa 24, lakini upinde wake utakaa imara, mikono yake itapata nguvu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Haleluya. Kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Ukiangalia hiyo picha, hilo neno ni unabii kumhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaliona hilo jina la Yesu liko pale kama mchungaji mwema. Amen. Ambalo mtunga Zaburi alisema mchungaji mwema katika Zaburi ya 23. Anapokuwa na yule mchungaji hapungukiwi na kitu. Na ukiangalia hilo jiwe ambaye ni Yesu, ndiye anaitwa jiwe la Israeli. Tunaweza tukaliangalia hilo jiwe kwenye maana nyingi, lakini nataka nitafute sababu ya kwa nini Daudi alitumia jiwe au alitumia ile jiwe kwa maana gani. Vyote vilivyoko kwenye Agano la Kale ni unabii, vilivyoenda kuingia kwenye Agano Jipya vikafunuliwa. Amen. Vikiwa vimefunuliwa, kitabu cha Mambo ya Nyakati nasema mambo ya siri ya Bwana Mungu wetu, lakini yale yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Haleluya. Kwa hiyo ikienda kwenye Agano Jipya tunakuta lile jina la Yesu anatafsirika kule kwenye maagano ya kale kwamba alikuwa ni picha ambayo watu wanaweza wakashindwa kuielewa, ila alipokuja kwenye Agano Jipya alionekana akiwa katika sura isiyokuwa ya mafumbo. Niangalie kitabu kingine, Daudi alivyokuwa katika kabila la Benjamini. Hawa watu kabila la hawa watu wa Israeli, hawa niwatumia hawa wa Israeli, Walikuwa ni watu wa vita wa asili mpaka leo. Ni wapiganaji wazuri. Na walikuwa watu wa vita kwa sababu Mungu alijiita yeye mwenyewe ni Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupigana kwa Israeli ni kitu cha asili kwao. Haleluya. Ni kitu ambacho kiko ndani, sio kitu kinachotokea tu kwa kufundishwa, lakini kiko katika asili yao. Kwa hiyo hali ya kushinda nayo ni lazima iwe ndani yao. Haleluya. Hali ya kushinda lazima itokee kwa yule aingiaye bila uoga vitani. Daudi ni mpiganaji tangu mtoto, na amekuwa mpiganaji mpaka anapozeeka na anapomaliza kazi yake, anapoondoka duniani. Ni asili yake. Na hata unapomwona Yesu pia alipokuja katika mwili, alikuja kama mpiganaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuonekana mpiganaji katika mwili, alionekana katika ulimwengu wa roho. Nilikuonyesha jana, ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 4, utakuta tu baada ya kubatizwa kwake akachukuliwa akapelekwa nyikani ili kujaribiwa. Lile neno kujaribiwa, alienda vitani. Alipoenda vitani, alipoenda kwenye eneo la vita, lile eneo la vita alipoenda yeye, alienda kwa ajili yangu. Sema amina, amina. Hakuwa yeye anaenda kujipigania, alikuwa anaenda kuingia kwenye eneo langu ili kunipigania kwenye eneo la majaribu yangu. Leo mimi na wewe tunaambiwa kwenye maandiko, vita vyetu sio vya damu na mwili. Vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vile vita ambavyo Yesu aliingia ndani ni vita vya kunifanya mimi leo niingie kwenye ushindi baada ya Yesu kufanya vita vyangu. Kwa hiyo alipoenda nyikani, Biblia inasema alienda kujaribiwa. Mahali pengine watu tunajua majaribu ni sehemu ya vita. Haleluya. Lakini vita vyake Yesu hakupigana kimwili. Alienda katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho hauna umbali, halafu hauna muda. Sema amen, amen. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho hauna muda. Hakuna time, hakuna space kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu ni roho, anaweza kawepo popote na wakati wowote. Kwake hakuna giza wala hakuna mchana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni roho. Na ulimwengu wa kipepo nao na ulimwengu wa giza haupo katika wakati au haupo katika umbali. Pepo anaweza kawa popote, maana ni roho. Anaweza kaingia popote akatoka. Sahi anaweza akawa yuko hapa na anatesa mtu mwingine mahali. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye huo ulimwengu wa roho, alienda kuingia kwenye wakati wako wa mwili. Sema amen, amen. Ili atushindie sisi tuliokuja katika kizazi hiki, tuliovaa mwili. Sisi tulioko kwenye mwili tunashikwa na sheria ya wakati na tunatawaliwa na sheria ya umbali. Hatuwezi kwenda Dar es Salaam tukiwa hapa. Hatuwezi kufanya kazi zetu Dar es Salaam tukiwa hapa. Umbali unatuzuia. Umbali unatupa mipaka. Lakini Yesu alipoenda kwenye nyika, alienda ulimwengu wa roho. Akakutana na adui wangu. Sema amen, amen. Akaingia kwenye jaribu lako na jaribu langu. Akaingia kwenye vita vyako. Vita, mimi nina vita ambavyo nilikuwa navyo. Na hivyo vita vilikuwa ni maisha. Nile nini, nivae nini, ninywe nini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipoingia kwenye hilo eneo, akuenda mtupu, alienda na neno. Alienda na silaha itakayomwezesha kunifanya niishi leo katika ushindi. Sema amen, amen. Kwa ile silaha aliyoenda nayo haikuwa nyingine, ni neno la Mungu. Amen. Ni neno la Mungu. Lile neno la Mungu alipoenda nalo, neno la Mungu halina umbali wala halina wakati. Lile neno anasema Yesu ni roho, nalo waambie ni roho. Kwa hiyo neno la Mungu nalo ni roho. Sema amen, amen. Kwa hiyo halina umbali. Naweza nikalisema hapa nikala miaka yangu yote mbele.
Na muda nilionao linaweza likanichukulia miaka 1000 mbele yangu na likanitendea mema katika vizazi vyangu vyote. Kwa hiyo neno la Mungu nalo halina wakati. Sema amen, amen. Na Yesu mwenyewe hana wakati, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwenye eneo langu la kimaisha ninamwona Yesu aliingia kama Daudi aliyeingia kwa niaba ya Waisraeli. Haleluya. Ninamwona anaingia kwenye uwanja wa vita kwa kuwapigania Waisraeli kama mimi na wewe leo anavyoingia Yesu kufanya vita vya muda mfupi na kuweza kunipa ushindi. Niliangalia jinsi ambavyo Daudi au kabila la Wayahudi walivyo na utaalamu wa vita. Ndio maana Daudi alichukua kombeo. Amen. Alichukua kombeo akachukua na jiwe. Walikuwa, sijui nisemee wapi, katika kitabu cha Waamuzi, kuna watu waliokuwa wa kabila la Benjamin walikuwa na uwezo wa kuchukua jiwe na kuweka kwenye kombeo, alafu unachukua unywele, unachukuliwa unywele, sijui unywele tu ni lugha nzuri au unywele au sio kama hii ya kuku inaitwaje? Oh, sio manyoya, ni unywele. Amen. Unywele kama wa kichwa changu kamoja kanarushwa juu kwenye hewa, alafu mtu anachukua kombeo anarusha kuipiga ule unywele na haukosi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura 20, hauwezi akaukosa ule unywele. Sema amen, amen. Na Goliath alikuwa amevaa vifaa vya kujilinda. Amevaa uniform za shaba kuanzia kichwani mpaka miguuni. Mahali alipoachiwa tundu ni eneo ambalo halionekani kwa macho. Tundu la kumuingizia pumzi kidogo, lakini kwa macho hautaona. Na pumzi na eneo la kusikia. Sasa eneo lenye tobo, eneo lenye tobo au lisilokuwa na tobo, palikuwa pamefunikwa vizuri kabisa. Pamefunikwa vizuri. Haezi angamizwa na chochote. Hakuna silaha inaweza mwangusha kabisa. Hakuna. Hakuna upanga, hakuna aina yoyote ya zana za vita vya kimwili vinaweza kumpiga Goliath. Amna. Kwa hiyo kila Mwisraeli akimwangalia alikuwa anajua hawezi akamshinda, kwa sababu hamna mahali pa kumpiga ukamuumiza. Ila kilichompa Daudi ushindi, ni maneno ya mdomo wake. Maneno ya mdomo wake alimwambia, ninakujilia wewe kwa jina. Sema amina, amina. Ninakuja kwako sio kwa silaha za mwili, ninakuja kwako na jina. Hii ni kuonyesha lililoenda kumpiga kichwani lile jiwe lilikuwa ni jina. Lile jina lina nguvu. Lile jina lina uwezo. Sema amen. Lina uwezo hata kuangusha ngome, lina uwezo hata kuangusha aina zote za kinga alizokuwa nazo. Sasa Daudi alipolizungusha lile jiwe, hakulizungusha kwa nguvu zake, hapana. Hakutumia nguvu za mwili, alitumia nguvu za rohoni. Lile jiwe haliwezi ingia kwenye ile chuma ya kichwa, haliwezi kwa nguvu ya mwili. Tena ni mtoto mdogo, hana nguvu. Ila alichokuwa nacho ni lile jina. Piga kelele, sema amen. Nataka uione nguvu ya lile jina ambalo tunalo leo, lililopita majina yote, kwamba lina uwezo kupita kuingia katika eneo lolote, hata kama shetani ameweka ngome, lakini hilo jina linaweza likaingia na likaharibu kila kazi za yule mwovu. Haleluya. Kanisa, piga kelele, sema ninalo jiwe. Sema ninalo jiwe.
La mchungaji wa Israeli. Haleluya. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo wenye hekima wa dunia hii hawalioni na hawalijui na hawawezi wakalitumia. Lakini sisi tumepewa hilo jina ili kwa kila goti, kwa vitu vyovyote katika ulimwengu wa roho, juu duniani na chini ya nchi, kwa kila goti na kila ulimi, kila goti, hilo jina litawalazimisha. Kama alivyoanguka Goliath kwa kupitia lile jina, akaanguka kifudifudi mbele ya Daudi. Na mimi nataka kila adui wako kwenye hilo jina, piga kelele, sema amina. Kwenye hilo jina, kila adui yako, natamani iwe hivi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, aanguke mbele yako tangu sasa. Sema amen. Daudi analizurusha lile jiwe, haliendi kwa pumzi yake, lilienda kwa pumzi ya Roho, lilienda na Roho. Sema amina, amina. Haliendi na nguvu ya mwili wa Daudi, linaenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaona kushinda na zaidi ya kushinda kwa wale waliozaliwa na Mungu hapa. Sema amen. Ninaona adui yako akianguka mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema lazima. Piga kelele, sema lazima anguke. Jina tumepewa, tumepewa jina, hakuna kitu kingine. Nimesoma nimekuta maeneo ya kuzungumzwa kwamba kwa jina la Yesu, ya kwamba jina hilo limepita, ya kwamba kwa jina hilo tumesamehewa, ya kwamba kwa jina hilo tumeokolewa, ya kwamba kwa jina hilo tunaponywa, ya kwamba kwa jina hilo wafu watafufuliwa. Hilo jina limepita majina yote. Nataka uone litumie kuanzia leo kwa namna yoyote ile. Ukilala asubuhi, rusha jiwe lako hewani, halitaanguka bure, lazima litapiga mahali kwa jina la Yesu. Hata kama kwenye macho yako hauoni mahali pa kulenga, hilo jiwe litaenda tu, halitakosea, lazima itaangusha kila ngome, kila silaha. Haleluya! Hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa yoyote atakaye litia jina hilo, Biblia inasema ataokolewa. Ninataka wewe ulio uko hapa tuione jina ambalo Biblia inatuambia, na jina hilo ni Yesu. Na huo uzao wa Yesu ni wale waliozaliwa na hilo jina. Sasa tumwangalie Daudi akalenga mahali gani? Haleluya. Nataka uangalie hivi, mahali palipogonga kichwani palikuwa na kofia ya kuzuia silaha isiingie. Lakini cha ajabu ni hii, nilisoma hiyo historia ikaniogopesha. Ikaniogopesha. Lile jiwe lilitoboa ile chuma ya kichwa, likapita ndani ya kichwa, likavunja ule mfupa wa uso, likaingia mpaka ndani. Nilikuwa nikisoma kwenye nyaraka mbalimbali za waandishi, likaingia mpaka ndani ya kichwa, lilivunja shaba. Haleluya. Eneo lililofungwa sawa sawa. Sijui Daudi alikuwa anafanyaje, lakini nataka nitakueleza alikuwa anafanya nini. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Nasema Mungu wetu hatakosea katika maisha yako. Lazima adui, lazima tu, lazima yule uliyofikiria na nguvu, lazima leo, lazima ndani ya maisha yako uone kabisa waziwazi ameshindwa, hana uwezo tena. Ndio maana namuona Yesu katika eneo hili la maisha yangu kwa asilimia kubwa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe fanya mawe hawa yawe mkate. Yesu akachukua hilo hilo jiwe, sema amen, amen. Analoliona kwamba hili haliwezi kumsaidia Yesu. Kumbe Yesu anachukua hilo hilo jiwe ambalo ni yeye mwenyewe, akalirusha, ambaye yeye ni neno. Sema amen, amen. Piga kelele, akalirusha jiwe, sema amen. Akalichukua hilo hilo analolitumia kwa kumdharau, kwa kumwona hawezi, kama alivyomwona Daudi. Akamwangalia Daudi, hana zana za vita, lakini alimuona ni mdhaifu. Biblia inasema alimtukana Daudi, akamwambia nyama yako nitawapatia ndege wa angani. Kwa kumdharau akamwonyesha hayo mawe uliyoyabeba hayatakuokoa. Lakini Yesu, na yeye huyo huyo Yesu ambaye ndiye jiwe kuu, shetani akaja kwa lugha hiyo hiyo, kama wewe ndio jiwe la Daudi. Halo. Kama wewe ndio jiwe la Daudi, likusaidie leo kwenye hii vita ninayokwenda kukuharibu leo. Yesu akachukua hilo jiwe, sema amen, amen. Akaligeuza likawa neno, akalichukua likawa yeye, akalirusha, haleluya, akaliachilia likagonga. Haliruhusiwi kugonga pengine. Shetani apigwe mguuni, apigwe kwenye mkia, na katika paji la uso wake kila goti litapigwa. Naliona hilo jiwe limesharushwa tayari. Haleluya. Ninaliona limeshamharibu sehemu ya kipaji cha uso wake. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Katika kutokukosea mahali pa kupiga, Waisraeli walifundishwa. Nimejifunza Waisraeli katika vita wa leo. Wa leo sijui ni watu aina gani, sielewi. Lakini nilishawahi kuangalia ile sinema ya wana wa Israeli waliokuwa wametekwa nyara wakaletwa Kampala, Entebbe. Miaka, nafikiri ni miaka 79 sikosei. Wakati wa Idi Amin akitawala. Ndege ikatekwa nyara na Waisraeli walikuwa ndani. Alafu wale Waarabu wakawaleta wale Waisraeli mpaka Uganda, hapa Afrika Mashariki. Wakawashika wakawaweka kizuizini pale airport. Alafu Waisraeli wakaja na ndege yao, wakaitengeneza tengeneza ikafanana na ndege ambayo anatumia Idi Amin. Halafu wakajitengeneza tengeneza wafanane mtu mmoja kama Idi Amin. Wakaingia Kampala, Entebbe. Walipofika pale, Idi Amin alikuwa kwenye mkutano Libya, sijui alikuwa Libya au alikuwa wapi. Akiwa huko, hawa Waarabu huku hawana habari, ghafla ndege kashuka. Na taarifa ikaonekana ni ndege ya Idi Amin ameshuka. Kwa Waarabu wamshangae shangae, Idi Amin ameshuka bila taarifa, mbona hajatuambia kwamba amemaliza mkutano? Ghafla Waisraeli waliwaua wale Waarabu kwa dakika 90. Mapigano ya dakika 90. Maana ni sare moja kuingia ndani ya airport na kusache pasibaki Mwisraeli hata mmoja ambaye atakuwa ameachwa. Wakawa wamewamaliza Waarabu. Kumbe kuna Mwarabu mmoja, sijui ni Mwarabu au ni mtu, alikuwa amejificha kwenye ile control tower, yuko nje airport kwenye control tower, nje kabisa, kwenye ule mnara wa mawasiliano. Sasa Israeli wameshaingia kwenye ndege wote, yule mmoja wa mwisho ndiye anaingia yule kule kwenye ile mnara wa mawasiliano, akampiga risasi yule Mwisraeli. Kwa kuwa yule alikuwa hajafuatwa kule, Waisraeli hawakujua kama kuna mtu atakuwa kule. Sasa kilichotokea, yule askari wa pili mlangoni alisikiliza sauti ya risasi, hakumuona mtu, hakumuona mtu. Alisikiliza sauti ya risasi, aligeuka tu kuifuata ilipotokea, na yeye akarusha risasi hii kule kule, yule mtu ikampata. Sasa fikiria, huoni lakini unasikiliza sauti na unajua imetokea wapi, na unapeleka pale. Ndio hao warushao kombe wanalipiga nywele ikirushwa huko juu na upepo, na hawaikosi. Maana wanafuata sauti ya upepo, wanajua spidi ya upepo na mahali kile kitu kinachotembea kwenye anga. Na ndivyo ilivyo sisi kama kanisa, tunafuata sauti ya Roho Mtakatifu inavyomove ndani yetu, na tukilirusha neno, tukilirusha jina la Yesu juu ya anga, hatukosei target yetu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hatukosei adui alipojificha. Sema kwa sauti amen. Israeli wakampoteza mtu huyu mmoja tena, kwa sababu hawakujua kuna mtu kule mbali, lakini hakutakiwa kupotea hata mmoja. Na mimi nataka iwe hivi katika jina la Yesu. Tutaokoa ndugu zetu na hatutapoteza mtu. Kwa sababu gani? Tumeshapata jina, tumelishapata jina linalopita majina yote. Haleluya! Kwenye hilo jina kuna vitu kadhaa. Kwenye hilo jina kuna vitu vingi ambavyo hatutaweza kuvimaliza kwenye huu mkutano kuvisema. Yaani hilo jina la Yesu halijabeba tu maana ya kuokoa, lakini lina maana nyingi. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Fungua Matendo ya Mitume pamoja na mimi sura ya 3 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 3:16. Nakupa tu moja ya mifano ya hilo jina linavyofanya kazi. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi. Anasema hivi, na kwa imani katika jina lake. Haleluya. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Haleluya. Yaani si kwa sababu tu jina linaokoa, lakini hilo jina hilo jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie, nilikuwa dhaifu zamani, sasa nimetiwa nguvu katika hilo jina la Yesu. Sema tena, nimetiwa nguvu. Ongeza sauti, ninayo nguvu. Sema hawataniweza tena. Chukua hiyo picha. Katika jina lake, jina lake limemtia, limerudiwa mara mbili. Kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu. Sasa wewe unacheza na hilo jina, wewe unaliona tu rahisi, unaliona tu la kawaida, unaweza ukalishangaa watu wanalisema sema, lakini nasema hapa, jina lake limemtia mtu huyu nguvu. Huo ni mfano mmojawapo ya kazi kubwa ya hilo jina. Na mimi natamani itafika mahali maadui zako watajua umetiwa nguvu. Umetiwa nguvu. Sema kwa sauti ya amen. Nasema hivi, hata yule jirani yako anakuona maskini atajua kuna siku moja umetiwa nguvu na hilo jina, alafu likakunyanyua, alafu likakuponya, alafu likakubariki, alafu likakutengeneza. Hilo jina hilo lililopita majina yote litakuinua. Haleluya. Woo! Tumalizie mstari. Anasema hivi, limemtia nguvu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyoko kwake yeye imempatia huyu uzima huu, na imani ile iliyoko ndani ya hilo jina. Haleluya. Just imagine, fikiri tu, inamtia mtu nguvu, alafu inampatia uzima. Alafu mtu anakudharau, anacheka na wewe, anakuona uwezi chochote, anakutukana matusi yote, eti kwa sababu yeye ana nguvu za uchawi, au anasema kwao kuna watu nguvu sana, eti wanajivunia nguvu za jinsi walivyo wao. Wacha nikwambie hivi, haijalishi watu walioko kwao ni watu gani au wanatumia uchawi gani, lakini kuna kitu kiko hapa kwenye hilo jina la Yesu. Leo hii aliye dhaifu anaenda kutiwa nguvu, yule ambaye hana uzima anaenda kupewa uzima. Piga kelele, sema amina. Gusa jirani yako, mwambie usinidharau.
Haleluya! Kanisa, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ndugu yangu, usinitazame kwa sura ukanidharau. Goliath alimwona Daudi ni mtoto akamdharau. Alimdharau kuliko. Lakini Daudi akamwambia Goliath, usiniangalie nje, nimelibeba jina. Ninalo jina. Na kwa hilo jina ndilo linakuja kukumaliza nalo. Na hao majeshi yote ya Wafilisti, wao nao leo wanaenda kuanguka na kuwa mizoga, na watakuwa chakula cha ndege wa angani. Daudi akajitia nguvu katika hilo jina. Daudi akasimama kwa hilo jina. Daudi akapata uwezo kwa hilo jina. Na Goliath, jiwe liliingia kwenye chuma. Haleluya. Woo! Haleluya. Ninaliona jina la Yesu kwenye nyumba yako sahihi. Linaenda kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Linaenda kugeuza mazingira ya maisha yako. Wewe ambaye ulijiona ni dhaifu na mnyonge, wewe uliyedharauliwa na kutokuonekana kitu, wewe uliyejionekana kama ni mtumwa na maskini, wacha hilo jina kutia nguvu leo. Wacha hilo jina likunyanyue leo. Wacha likupe uzima leo. Wacha likuponye leo. Acha likufungue leo. Sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Hilo jina, anasema mtumishi wa Mungu Paulo, Petro, huyu mtu mnamjua na kumfahamu. Nafurahishwa na hilo neno. Anasema kwenye mstari wa 6, Petro anamwambia yule kiwete, anamwambia hivi, mimi sina fedha wala dhahabu. Maana yake ni hii, fedha haitakupa wewe uzima, wala dhahabu haitakuondoa kwenye umaskini huu. Haiwezi kukuondoa kwenye umaskini. Ndugu zangu, umaskini ni kitu kibaya sana. Na nafurahishwa na Yesu wakati anakuja alipotoka kujaribiwa na Ibilisi. Unajua aliwahi kulirusha jiwe moja kwenye madhabahu yao ya pale Kapernaum. Alirusha jiwe moja zuri sana. Haleluya. Alirusha jiwe moja la hatari. Lilanibariki sana hilo jiwe. Yaani ndio maana namng'ang'ania Yesu. Namng'ang'ania mpaka unajua kupe anapong'ang'ania kwenye ngozi ya mnyama ya ng'ombe au ya mbwa. Mimi sijafuga ng'ombe na mbwa. Kuna makuti, mapepo yanaitwa makupe. Limeng'ang'ania kwenye ngozi ngumu. Ngozi hiyo hauwezi kuitoboa, lakini lile jamaa linatoboa. Alafu linakunywa damu tu. Siku unataka kulichomoa lile kupe, linang'ang'ania mpaka kichwa inashikiliwa mle ndani. Ni dudu la ajabu sana. Na mimi ni hivyo hivyo, niko kama likupe. Nimempata Yesu, ninang'ang'ania damu yake hapo, sijiondoi hapo, utaniua hapo, utanikatia kichwa hapo, sitoki hapo. Hapo hapo mimi nikupe mwingine. Mali nimepata mali pazuri kama hapo, nitoke niende wapi? Haleluya. Mwambie mwenzako hivi, na wewe ujawa kupe tu bali. Mwambie nyonya damu ya Yesu vizuri. Ng'ang'ania. Usijichomoe hapo. Na wakikuchomoa kataa. Fia kwa Yesu hapo hapo. Haleluya. Sema amen, amen. Unajua kwa nini nampenda Yesu? Yaani jiwe alilorusha Kapernaum la kwanza la ajabu sana. Ametoka kujaribiwa na Ibilisi, kashammaliza kule porini, kashamtwanga sawa sawa. Alafu amekuja sasa mjini. Kaingia kwenye dini yake ndani ya sinagogi Kapernaum alipolelewa, alipokulia. Alafu kiongozi wa kanisa, sijui ni mzee wa kanisa au shemasi, akampatia chuo cha nabii Isaya. Akamwambia, tafadhali, tafadhali utupatie neno asubuhi ya leo. Piga kelele, sema makosa tayari yameanza.
Shetani anamalizwa peupe sasa. Unajua Yesu akatafuta wapi? Mahali alipoandikiwa. Wewe umeandikiwa wapi? Wakati unasoma Biblia, andika, angalia mahali ulipoandikiwa. Sema amen, amen. Usitafute mahali wameandikiwa wengine wanabarikiwa alafu wewe unakuta haupo. Tafuta mahali ulipoandikiwa umebarikiwa. Sema amen, amen. Akafungua chuo mahali alipoandikiwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Akarusha jiwe kuwahubiria masikini habari njema. Hilo jiwe, mimi nilikuwa maskini, nilivalishwa ngozi ya umaskini, nimevalishwa koti la umaskini, ninanukia umasikini, nikitembea wananiita maskini, nikilala ninaota ndoto mimi maskini, nikiamka mimi maskini. Jiwe likarushwa kwenye ile roho inaitwa maskini ndani yangu, sio mfukoni. Lile jiwe liligonga straight, likavunja chuma iliyokuwa inasema hautafanikiwa. Hata nikikupa fedha na dhahabu hautafanikiwa. Likavunja ile chuma ya shaba, likapenetrate, likaingia mpaka kwenye ile roho niliyozaliwa nayo, likaipiga lile roho kule ndani, inaitwa umaskini. Umaskini ukaanguka ndani yangu kifudifudi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema umaskini ukaanguka chini. Yaani kutokea hapo umaskini haupo tena ndani yangu. Jina la Yesu limeniondoa kwenye umaskini. Na mtu huyu anaambiwa fedha na dhahabu havitakuokoa, lakini tulicho nacho kina nguvu ya kukuokoa kutoka kwenye maisha ya kuombaomba hapa, kwenye maisha ya umaskini ulionayo, maisha ya kutegemea watu. Sasa pokea hilo jina. Na yule mtu akasema, nalitaka hilo jina, nimelisubiri kuanzia Adamu, nimelisubiri wakati wa manabii, nimelisubiri wakati wa Torati. Hilo jina sasa nimelingojea, wazazi wangu wamekufa wakilingojea. Leo kama lipo hapa, liniondoe hapa. Na kwa jina hilo yule kiwete akasimama. Umaskini ukabaki chini, mwanamume akatoka kirukaruka, akiingia hekaluni akimsifu Mungu. Kwa nini? Umaskini umebaki nje. Na mimi nataka leo hili jina litupwe ndani yako, lirushwe, ili jiwe liingie mpaka ndani, ipenetrate mpaka kwenye asili uliozaliwa nayo, inayosema hakuna anayeweza kufanya kitu chochote akafanikiwa. Liingie mpaka huko. Kama kuna kaburi lililokushikilia, liingie mpaka kwenye hilo kaburi. Hilo kaburi lipigwa na hilo jiwe, alafu kilichoko mle ndani cha kwako kisibaki kaburini, kitoke. Piga kelele, sema amen. Hakuna jiwe lingine alirusha kwanza. Kwanza alirusha jiwe la umaskini wangu. Haleluya. Sasa hivi ukiniangalia, Biblia imeniweka huru kwa njia hilo jina. Hakuna umaskini ndani yangu. Na mimi nataka nikuone leo hauna umaskini ndani yako. Jiwe Yesu alianza kulirusha baada ya kutoka nyikani kukufanyia wewe ukombozi kule nyikani, alikuja sasa mjini, alikuja sasa pale nyumbani kwetu, alikuja pale tulipolelewa, alikuja pale tulipozaliwa. Sasa analirusha jiwe la kwanza katika nyumba yako, analirusha jiwe la kwanza. Yule adui wako ndani ya nyumba lazima apigwe. Yule aliyeleta umaskini lazima apigwe. Yule anayesababisha hauwezi kutengeneza mapato lazima apigwe. Yule anayesababisha hauwezi kuweka akaunti lazima apigwe. Yule anayesababisha unakopa na hauwezi ukalipa lazima apigwe. Kila Goliath aliyejifunika na hakuna silaha inaweza muondoa, liko jiwe limerushwa leo. Sema amina, amina. Ninaliona hilo jiwe kama nilivyosema jana. Daniel akamwambia mfalme Nebukadneza, na tazama likatokea jiwe kutoka juu, nalo likaipiga ile sanamu, na ile sanamu ikavunjika vunjika.
Ikavunjika kuanzia kichwa mpaka wayo wa miguu na vidole vikaporomoka vyote. Alafu kisha lile jiwe likaanza kuongezeka, likaanza kuwa kubwa, na lile jiwe likawa ufalme wake hau mwisho. Nataka ile ambaye ni Kristo vunje sanamu zote zilizosimama zinazokutisha, avunje sanamu zote za kila falme, avunje sanamu zote za kila utawala, avunje sanamu zote zinazokaa kukutumikisha wewe usiende mahali unataka. Nilikuwa nchini Kongo, nikasikia wanaimba wimbo, jina la Yesu, jina la Yesu ni jina, jina la Yesu ni jina, jina nililopewa, jina hilo, jina la Yesu. Hebu imba pamoja na mimi, japo siwezi kuimba vizuri. Jina la Yesu ni jina, ndilo
Ndilo tulilopewa jina,
na jina. Imba.
jina la Yesu.
Wakati unaimba kuna kitu kinatokea ndani ya maisha yako. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaingia. Kuna jiwe linarushwa. Imba.
Jina la Yesu ni jina,
Jina la Yesu ni jina, jina la Yesu
Yesu ni jina, Yesu ni jina, ndilo tulilopewa jina,
ndilo, jina la Yesu ni jina,
jina la Yesu, jina la Yesu,
jina la Yesu ni jina.
ndilo tulilopewa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Usifanye mchezo bwana, usifanye mchezo na hilo jina, sio la kawaida. Mimi nimeliona likifanya kazi maishani mwangu. Siku moja nilikuwa nimekaa kaa tu ovyo ovyo duniani, nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sijaokoka. Lakini nimeshasikia habari za jina la Yesu. Sasikia kabisa. Wahubiri wewe. Na mimi nawadharau tu. Sasa siku moja nimelala kitandani na ulevi wangu. Niko usingizini, nikaona watu wamekuja kunichukua usiku. Ni ndoto ya ajabu kweli. Wakanikamata wanaume wawili, wananishika, wananiteremsha kwenye giza. Shimo ndefu halina mwisho. Nikajua naenda kuzimu sasa hivi. Sasa hii ni bangi au ni mapombe amenifanya naenda tu. Nikasikia sauti inaniambia, kwani hujasikiaga watu wanatamka jina la Yesu? Tamka. Sasa fikiria kwenye ulevi, nikasema kwa jina la Yesu. Wale jamaa waliniachia. Hey. Na kaulevi kale niliachiliwa hapo hapo, nikajikuta hey. Wakalisikia wengine wakaniambia vipi? Nikamwambia kuna majamaa amenichukua hapa lakini Yesu amewamaliza. Wakacheka, Yesu yupi na wewe hujaokoka? Biblia inasema na kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Tuko tunaenda Nairobi na shuttle zile za airport Nairobi pale Kenyatta Airport. Ziko gari ndogo zinachukua watalii sana zinapeleka uwanja wa ndege. Sasa na mimi niko na pastor rafiki yangu mmoja. Tunasafiri, tunaenda pamoja na wazungu wengi ndani ya gari. Alafu ndani ya gari nikapata usingizi. Mimi na tabia kupenda usingizi. Nalalaga tu. Nikaona ajali kwenye ndoto. Nikashtuka. Nikamwambia pastor, mbona naona ajali? Naye akadharau. Nikapata usingizi tena. Nikashtuka mara ya pili. Mara ya tatu. Tukafika boda. Kama naona ajali sijui aina gani. Fika upande wa pili wa Kenya. Gari kaondoka. Funga macho tena ajali. Hatuna haja kuombea. Tuombe nini tena? Sasa mara ya mwisho ya nne sasa. Nimefunga macho hivi. Namuona huyu mtu aliyoko hapa mbele yetu, Muhindi au Wahindi kabisa hawa. Ametoka kwenye kiti akawa pepo, akashuka kwenye miguu ya tairi, akafungua chuma za tairi. Namuona kabisa. Ghafla nikasikia in the name of Jesus. Sasa ile in the name of Jesus mi nimesikia nikiwa kwenye ndoto. Lakini kumbe sio ndoto.
Ni ndani ya gari sasa hivi watu wanapiga kelele, hata wazungu, hata Wahindi, nani Wachina hawa. Sasa hawa jamaa si wana dini zao, kitu gani kinatokea na wao wanaropoka in Jesus name? Huyu pastor naye in the name of Jesus, hawasemi baba yangu mama yangu, in the name of Jesus. Sasa dereva, gari yetu ni mpya mpya kabisa, anataka kuovertake gari, lori liko mbele, lori kubwa, anataka kulipita na amekanyaga mafuta iko kwenye 120 speed ile, ameshataka kulipita, ghafla haisi ikatokea, na hiyo haisi inaendeshwa na mchungaji, ilikuwa igongane uso kwa uso. Kwa yule dereva wetu akarudi akanyaga breki asigonge ile lori kwa nyuma, akakuta breki hamna. Akataka kubadilisha gia, clutch hakuna clutch. Ikabidi aondoke sasa, aache gari ile isije kagonga nyuma, aende nje ya barabara, aipindue gari. Ndio kila mtu akajua tuna tatizo kwenye gari na tuko kwenye mwendo kasi. Gari inakimbia kilomita 120. Ile in the name of Jesus, wakaingia kwenye ardhi ikanata hapo hapo. Gari ikatulia kimya na injini ikazima. Dereva anatoka jasho, kila mtu kimya, na mimi nikaamka usingizini. Nikamwambia pastor, huyu hapa nimemwona alikuwa anafungua matairi ya gari. Akaniambia, mbele yetu yuko hapo mbele, yuko karibu hapo na dereva, nyuma ya dereva. Sasa yule mchungaji kule nyuma aliyekuwa anataka kugongana na sisi anaenda kanisani, yuko na mke wake. Wakasimamisha gari wakatufuata kule, tumesimama kama kwenye mgomba kule, tumeacha barabara. Akatufuata ndo akafungua mlango. Akamwambia huyu mwindi hapa, wewe ni mchawi, unataka kuua watu hapa. Yule mwindi akapotea mbele ya macho yetu kwenye gari. Sio wazungu, sio Wachina, walitafuta kuruka kwenye madirisha. Mtu anapoteaje mbele ya macho yao? Sasa ngoja hapo, pastor akaanza kuomba huyu. Ile kuomba wazungu wote wakaanza, please continue to pray, omba, endelea, maana wazungu nao wameshapata hofu. Ngoja nikwambie, liko jina katikati yetu leo lina uwezo wa kupambana na wachawi ambao macho yako hayawaoni wala hujui wanafanya vita na wewe. Lakini nakwambia ukilala taja jina la Yesu, ukiamka taja jina la Yesu, ukitembea barabarani taja jina la Yesu, ukifanya biashara taja jina la Yesu, ukikaa kwenye kupika taja jina la Yesu, ukiwa kwenye usafiri taja hilo jina, taja tu, sema amina amina. Nilikuwa na bwana mmoja mchimba madini ya Tanzanite Mererani. Huyo bwana alikuwa rasta, mvuta bangi. Mvuta bangi, mnajua kabisa lile rasta na anauza bangi. Sifanye mchezo, rasta anavuta bangi kabisa. No, no, no. Sasa amevuta bangi, yuko kule chini kwenye mgodi kule ndani, mbali mno kutoka hapa na mwisho kule mbele ya daraja, mbele ya watu wanapokaa. Shimo ni lirefu, amepanda na kamba, mikono ikachoka. Akiwa katikati huko juu, umbali wa zaidi ya mita 100 kule juu, mikono ikalegea, akashindwa kushika kamba, akaachia. Anatoa ushuhuda sasa kwenye mkutano wangu. Alikuwa na zarau zarau Yesu. Tukihubiri anatuona sisi ni machizi. Sasa kitu kilichotokea, akiwa kwenye kamba huko juu, nguvu za mwili zikaisha. Nguvu za mwili zikamwishia. Kwa hiyo uwezo wa kupanda juu hamna. Ikabidi aachie kamba sasa. Sasa kati anateremka sasa, anaenda speed. Anaenda kuvunja kichwa kule chini. Na anaenda kuangukia jabali huko chini la mwamba mgumu kabisa. Ni kwamba atatoka pale hakuna mfupa unashikana na mfupa mwingine. Akaanza kusema Yesu! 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 Akaona asikiki. Akaita kizungu Jesus, akaona asikiki. Akasema yule anahubiriwa na Abshalom, akaona asikiki.
Mimi sijui kuna mtu alikuwa ananisikilizaga na nidharau. Sasa kitu kilichofuata, alipofika pale chini akaona kama mtu amembeba, akamtafuta Yesu, umenisaidia, huko wapi? Huyo bwana alipanda huko juu. Watu wakasema jamani, fulani amekufa, teremsheni gunia. Wakafunga kamba, wakateremsha gunia, wambebe kwenye gunia, wamlete. Watu wote wameshapigana kelele, hey, hey, njoni msaada. Sasa wamemkuta pale chini, amekaa chini, anasema tu Yesu, Yesu wewe ni mwanangu, Yesu wewe ni mwanangu, Yesu, kama amepata kichaa vile, Yesu, Yesu. Wakamchukua wakamweka gunia, wakasema wenzake wanafanya hivi. Akasema sijawa kichaa, sio kwamba ni kichaa, ni Yesu amenibeba mwenyewe. Wanafikiri amevunjika vunjika. Anasema sijavunjika vunjika, nitazameni, msiniweke kwenye gunia, sijavunjika, sijavunjika vunjika. Wamemleta mpaka juu, anasema jamani, Yesu. Na mimi nataka nikwambie hivi, haijalishi wewe ni wa aina gani, lakini utakapolitaja hilo jina popote, hata ukiwa katika hali yako ya shida, wewe litamkie kitandani, ukiwa kwenye ndoto litamkie kwenye ndoto. Piga kelele, sema amina. Ndio jiwe lilompiga Goliath likamwangusha chini. Na mimi nataka usishindwe kulitaja hilo jina. Sema amen, amen. Usishindwe. Nilikuwa siku moja kwenye mkutano mkubwa wa Injili pale Arusha. Alafu mwanamume mmoja, pande la mwanamume, bonge la mwanamume lina nguvu, linaruka juu ya vichwa vya watu, kanyaga watu, anakimbia huku mpaka kule. Sasa nani wanaanza kumshika? Jamaa linatisha, mapepo yamelipuka ndani yake, anarusha ngumi. Usifanye mchezo, ile Tyson haifai. Anarusha, wanaume wanaangushwa chini zaidi ya 10. Mimi nikakaa kwa mbali nikasema, upepo gani? Nikaongea tu kimchezo mchezo, ulegee kwa jina la Yesu. Nikaona jamaa anafanya tu. Sasa nilisema tu tena, hata sijaenda karibu, ulegee kwa jina la Yesu. Wakalibeba, limelegea, wakaliingiza kwenye rumu ya maombi, wakalitoa lile pepo. Rahisi tu. Nikamwona mwanamke mmoja. Haleluya, haleluya. Wamama kama mpo hapa sema amen. Likainuka lipepo. Huyu mwanamke anahubiri mkutano, alafu likainuka lijamaa lina pepo, likaenda kumfuata yule mama, linataka kumshika yule mama. Yule mama anyosha mkono hivi tu, in the name of Jesus. Kasauti kembamba cha mwanamke kama aliyekunywa chai ya rangi, kwa jina la Yesu. Lile libaba likaanguka chini kama mkungu wa ndizi. Kwa! Nikiwa naangalia hivi nikasema da, hey, hilo jina usifanye nalo mchezo. Na mimi nataka kila mwanamke hapa usitishwe na mtu anayekuja mbele yako. Nyanyua tu jina hilo juu, alafu litume kama jiwe la Goliath, litamwangusha tu. Piga kelele, sema amina. Wakati huo ninaangalia hivi nikasema hakika hilo jina ni hatari. Hilo jina ase, hilo jina sitaliwacha. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makelele kwa Yesu, sema Jesus. Ongeza sauti, sema tena Jesus. Woo! Simama kwa miguu yako pale ulipo. Muda wangu umeisha, nataka nitamke neno kwako. Lisali moja nimemaliza. Na nani anasimama mbele yako? Sijui. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, roho ya mauti toweka kwa jina la Yesu Kristo. Toweka pepo la mauti. Naachilia jiwe hili kwa jina la Yesu. Toweka, achia mtu huyu, achia uzao wake, achia tumbo kwa jina la Yesu. Toweka, toka kwa watoto wake. Toweka, toweka kwa jina la Yesu. Achilia mapato yake kwa jina la Yesu. Achilia kazi yake, achilia mashamba yake kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaona roho ya kuchanganyikiwa inaondoka sasa. Kwa jina la Yesu, roho ya kuchanganyikiwa usirudi, in the name of Jesus. Roho ya kukataliwa usirudi, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho ya mauti usirudi. Yes. Mauti toweka. Kifo hautarudi tena hapa. Kifo hautakanyaga mlango wa nyumba ya mtu huyu. Kifo hautatembea kwa watoto wa mtu huyu. Kifo hautaingia kwenye ndoa yake. Kifo hautagusa kazi ya mtu huyu. In the name of Jesus. Woo! Riabo kaba santo. Riabo saka. Kirabababa karababosa. Riama shenterabo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliona giza linatoweka. Giza katika jina la Yesu linatoweka. Giza linaondoka ndani ya nyumba yako. Giza linatoweka. Giza kwa jina la Yesu usirudi tena. In Jesus name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabosia. Rikabosato. Riamondo. Rikamasanto. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona mtu aliyekuwa amechanjwa chale kichwani. Amechanjwa wakati wa usiku amelala, na wakamwekea uchawi ndani ya kichwa chake. Kila anachokiwaza akioni kinafanikiwa. Waliweka uchawi ndani ya sehemu za kichwa chako. Walikuchanja chale usiku. Kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi waliokuwekea, kila uchawi waliokuwekea, hata huwezi kuwaza kuyapanga mambo yako, hata huwezi kuyaona mambo yako unayoyafikiria ya kwamba yatafanikiwa. Hauoni mlango wa kufanya kazi, hauoni mlango wa kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo chale ninazing'oa, hizo chale ninazing'oa kwa jina la Yesu. Ninazing'oa hizo chale kwenye kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa uchawi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaondoa uchawi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona jina limeandikwa kwenye mgongo wa mtu, na jina hilo limeonyesha aibu kwako. Linaonyesha aibu, linaonyesha aibu. Yaani hauna mahali unapita bila kuingia katika eneo la kudharauliwa. Unaingia kwenye eneo la kuchukiwa. Ni jina limeandikwa mgongoni. Unapita watu wanakusema vibaya. Unapita watu wanakutamka maneno mabaya. Unapita watu wanasema maneno yasiyofaa. Hilo jina waliokuandikia nyuma ya mgongo wako ninalifuta kwa jina la Yesu. Ninafuta alama hizo. Ninafuta hizo alama za kichawi. Ninaziondoa mgongoni mwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante.
Kwa jina la Yesu wangu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninaona kulikuwa na watu wana vipawa hapa, na vile vipawa vilikuwa vinafanya kazi vizuri zamani, lakini ghafla vile vipawa ulikuwa navyo saa hii vimekufa, havionekani tena vikifanya kazi ndani yako tena. Wakati mwingine ulikuwa unamsikia Mungu vizuri, wakati mwingine ulikuwa unakwenda kutumika na unaona ishara ya Mungu ndani yako, unaona kazi ya Mungu inafanyika kwa urahisi, na leo unashangaa ni kitu gani kimetokea, kimeondoa ile nguvu ndani yako. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, ninarudisha kile kipawa, ninarudisha ile karama, ninarudisha ile nguvu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rababosaka rabori riambo sato raboria riambo saka, narudisha kwa jina la Yesu kilichopotea ndani yako, kilichoibiwa ndani yako, kilichochukuliwa ndani yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Usiniache Bwana Yesu.
Jiwe hili likaingie sasa kwenye eneo lolote la kichawi, kwenye eneo la kichawi.
Usiniache Bwana Yesu. Usiniache Mungu wangu. Usiniache Bwana Yesu.
Jina la Yesu nalirusha juu ya maeneo ya uchawi, palipo na uchawi, palipo na uganga, palipo na mizimu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila uchawi ninawaangusha ndani ya watu hawa.
Usiniache Yesu. Usiniache. Usiniache. Usiniache Bwana Yesu. Usiniache Yesu. Usiniache.
In the name of Jesus.
Usiniache.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwachie, mwachie sahihi, mwachie sahihi. Naomba mumpe msaada aliyeanguka, msimpeleke mahali, mnyanyue tu akae vizuri.
Usiniache Mungu wangu.
Rabosika.
Usiniache Yesu. Usiniache Bwana Yesu.
Ninaona kuna watu wanaokuchezea usiku, wanakuja kwenye ndoto, wanakuja kwenye ndoto, wanakuchezea, wanacheza na maisha yako usiku, wanacheza na mwili wako usiku, wanacheza na maisha yako usiku, wanakuonea usiku.
Usiniache. Usiniache. Unapozuru wengine maisha.
Ukiingia unakosa amani wakati wa giza. Naachia jina la Yesu juu yako. Kila adui anayekuja usiku kwako, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achilia maisha ya mtu huyu, achilia kwa jina la Yesu, achia ndoto yake, achia usiku wake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Usiniache Yesu wangu. Usiniache Emmanuel. Usiniache Yesu wangu. Usiniache El Shaddai. Usiniache Emmanuel. Usiniache Yesu. Usiniache, nimekuja mwenyewe.
Toweka, mwachie, achia ndoto zake, achilia kitanda chake,
Nimekuja mwenyewe Yesu. Nimekuja mwenyewe Yesu.
in Jesus name.
Usiniache Bwana Yesu. Usiniache juu ya watu wako. Usiniache peke yangu Bwana.
Kuna viumbe vinatembea mwilini mwako, kuna vitu vinagusana na mwili wako usiku na mchana.
Usiniache.
Mara nyingine unaona kinatembea kutoka kiuno, kinapanda mpaka kwenye kifua, kinazunguka, wakati mwingine kinatembea kwenye miguu yako, kinaweza kuingia hata kwenye kichwa.
Usiniache. Usiniache.
Unahisi kuna kitu kimekaa mbele ya uso wako, unajaribu hata kukisafisha, kukiondoa usoni, lakini kinaonekana kinatembea.
Usiniache. Usiniache Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo, huo uchawi waliokuletea unaokutesa usiku na mchana, ninawapisha kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu sasa kwa jina la Yesu, mwachie in the name of Jesus, mwachie in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwachie mama yule, mwachie baba yule,
Yesu. Kwa jina la Yesu.
in Jesus name, in Jesus name, in the name of Jesus,
Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usiniache Bwana Yesu. Usiniache.
in the name of Jesus. Hebu sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, jina lako limeleta wokovu kwangu, limeleta uponyaji, limenikomboa, limeniweka huru kutoka katika mateso. Adui zangu walionizunguka walikuwa ni wengi, lakini kwa jina lako Yesu wote wamepotea, wote wametawanyika, hapana hata mmoja tena asimamaye mbele yangu. Kuanzia sasa, kwa jina lako Yesu, mimi nimekombolewa, mimi nimesamehewa, mimi nimeponywa, nimebarikiwa. Asante Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kabla hujatawanyika, naomba huyu aliyelala hapo chini niletewe. Wamama mumbebe, mupishe tu njia hapa kidogo, mbebeni, mupishe tu njia, msiondoke, lakini mpishe njia tu. Usimtese tena huyu dada, kazi yako ilishaisha ndani yake. Nami nimeliachilia jina la Yesu kwa binti huyu kuanzia leo, katika jina la Yesu. Toweka, usirudi kwake tena. Toweka na unyamaze kimya, usirudi kwake tangu sasa. Out in Jesus name. Amen. Amen. Uwe mzima tangu sasa, usiteswe tena in Jesus name. Umemwonea vya kutosha, mwache tu tulie.
Usimtese tena kuanzia sasa. Huna nafasi naye tena. Roho Mtakatifu, asante katika jina la Yesu. Umemweka huru. Amen. In Jesus name. Tumpigie Yesu makofi. Roho Mtakatifu, umeifanya kazi yake kwa jina la Yesu. Binti huyu hataonewa tena na hakuna pepo atakayemtesa tangu sasa. Amen. Nyanyuka. Saidia nyanyuke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu amenitesa sana hapa. Sijajua ni nani. Lakini kila nikiomba nataka kuacha. Ni mtu ambaye amesema mimi lazima nijiue. Na amejiapia lazima ajiue kwa sababu ya mambo anayoyaona. Sitaki nikuache, njoo hapa. Haya. Mauti, funga mizigo yako, mwache mama. Usimtese tena. Amen. Amen.